Taarifa kutoka Santiago Bernabeu zinasema kwamba baada ya kumalizika kwa msimu huu hapa, kocha Alvaro Arbeloa hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha Real Madrid, na sasa Madrid mtu ambaye amemtarget sana aweze kurejea ni kocha Jose Mourinho ambaye wanampigia upatu sana aweze kurejea msimu ujao kuweza kukinoa kikosi cha Real Madrid. Lakini tukisalia hapo hapo Santiago Bernabeu, baada ya ule ugomvi wa Aurelien Tchouameni pamoja na Federico Valverde, wachezaji hao wametozwa faini ya shilingi bilioni 1.5 kila mchezaji, na hii ikiwa ni sehemu ya kuboresha nidhamu kunako klabu hiyo ambayo kwa sasa inaonekana kama vile dressing room yake inawaka moto mara baada ya mambo kadha wa kadha kuripotiwa, ugomvi mwingi ambao ulikuwa unaripotiwa ndani ya dressing room ya klabu ya Real Madrid, ambapo wachezaji wengi wanaripoti kwamba hakuna uhusiano mzuri kati yao. Yupo Kylian Mbappe, yuko Antonio Rudiger, lakini ugomvi ambao ulitokea siku mbili hizi kati ya Federico Valverde pamoja na Aurelien Tchouameni wa kupigana kiasi cha kupelekea Federico Valverde kupata jeraha na kupelekwa hospitali na atakwenda kuikosa El Clasico ambayo inakwenda kupigwa Jumapili hii hapa. Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye amefungiwa mchezo hata mmoja, lakini kikubwa wametozwa faini kubwa ambayo inaweza ikawa ni sehemu ya kutoa funzo kwa wachezaji wengine wa klabu ya Real Madrid ambao pengine hawana nidhamu nzuri ama wana hii tabia ya kuleta sintofahamu ndani ya timu na kuleta mpasuko ambao unapelekea mara nyingi kuweza kupigana kama ilivyokuwa kwa nyota hao wawili.